Hii ni TBC Habari. Kwanza muktasari. Bunge lapitisha azimio la marekebisho ya kanuni za bunge. Waziri Mkuu Mizengo Pinda awasilisha bajeti ya ofisi yake. Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kagasheki asema mgogoro wa ardhi Loliondo unachochewa na baadhi ya taasisi zisizo za kiserikali. Tamasha la tano la Kigoda cha Mwalimu Nyerere limefunguliwa jijini Dar es Salaam. Wasomi walia na mfumo wa siasa za kibepari. Sudani Kusini yatajwa kuwa inaongoza katika utekelezaji wa adhabu ya kifo barani Afrika. Na katika michezo, vilabu vya Simba, Yanga na Azam vyakubali utaratibu wa Super Week, michuano kuanza kesho. Msomaji wako usiku huu ni Gabriel Zakaria.
Nam, habari za leo na asante kwa kuichagua TBC kwa kituo chako cha habari usiku huu. Karibu sasa katika taarifa hii ya habari za kitaifa, kimataifa na bila kusahau habari za biashara na uchumi, lakini pia tutakuletea habari za michezo na burudani. Tafadhali karibu. Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Hamisi Kagasheki amezungumzia mgogoro wa ardhi unaoendelea katika wilaya ya Loliondo mkoani Arusha na kusema unasababishwa kwa kiwango kikubwa na baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs kwa kutoa taarifa zisizo za kweli kwa wananchi kuhusu mgogoro huo. Balozi Kagasheki ametoa ufafanuzi huo katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuongeza kusema kuwa upotoshwaji wa aina hiyo unasababisha uhasama kati ya serikali na wananchi wake, ikiwa ni siku chache tu baada ya serikali kutoa kilomita za mraba 2500 kati ya 4000 za pori tengefu la Loliondo kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Tuungane na mwandishi wetu Zaituni Mkwama ambaye ni shuhuda wetu katika taarifa hiyo.
Wizara ya Maliasili na Utalii jijini Dar es Salaam, Waziri Hamisi Kagasheki anakutana na waandishi wa habari kutoa ufafanuzi juu ya fukuto la mgogoro wilayani Loliondo mkoani Arusha. Katika ufafanuzi huo, Balozi Kagasheki ameonyeshea kidole baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kile alichokisema yanachochea mgogoro kati ya wakazi wa eneo la Loliondo na serikali yao.
Kule ndani kuna NGOs. Na zile NGOs kama nilivyosema ziko 37. Na ziko mle, hawana kazi wanayofanya mle. Wao wako kwanza, na nasema kweli, wako mle wanafanya biashara, hawalipi kodi, wanafanya biashara, hatupati mapato. NGOs ambazo ziko kule hazitaniendesha wala hazitaendesha serikali. Na nataka niwaambie sasa hivi, wala sina kificho. Hili swala la Loliondo we will deal with it kisheria. Wacha hii ya kujaribu kuwafanya raia wachukie serikali yao, ionekane kama serikali inaonea. Kwa nini tuonee Wamasai?
Hata hivyo, Waziri Kagasheki amesema kuna makosa yaliyofanyika awali katika matumizi ya ardhi.
Tumesema ile eneo kwa kuwa tayari kimakosa kuna waziri, sitamtaja mimi jina, huko nyuma alipita akatoa hati za vijiji. Huwezi ukatoa hati juu ya hati, kwa sababu hati iliyo pale ni hati ya game controlled area. Lakini katika huu mchezo wa kisiasa tu akatoa hati kwa sababu ni politics, inasaidia, utapata kura, madhara yake. Na zile hati kusema kweli kisheria hazitambuliki. Tunazungumzia juu ya sheria.
Katika hatua nyingine, Balozi Kagasheki amezungumzia wafugaji kutoka nchi jirani kuchunga mifugo yao katika pori tengefu la Loliondo.
Kuna ng'ombe mle wanaingia, kuna Wamasai wanaingia. Mimi ni waombe nyinyi waandishi, mwe honestly, mwe wa kweli, nendeni mtizame lile eneo. Kuna ng'ombe wengi mle ambao si ng'ombe wa Masai wa Tanzania, wale ni ng'ombe wa Kenya na ni wengi. Nendeni, manake mimi nimekwenda, in fact I've been there 4 times nimekwenda. Lakini mbali na hapo utakuta hata ndugu zetu walio mle ni walio katika maeneo ni Masai wa Kenya. Sheria ya ownership ya ardhi Tanzania sisi hatuna freehold kama kule. Kwa yake Kenya kwa mfano, huwezi ukapeleka ng'ombe ukasema unakwenda kulisha Kenya. You will never do it. Hauwezi. Lakini watu wanaweza kutoka kule wakaja huku kwa sababu wanaona hapa ni shamba la bibi, nobody can say anything. Ukisema kitu watu watakusema, oh, kwa nini anafanya hiki, hiki kitatunyima hili. Mimi nasema bwana, serikali haiendeshwi namna hiyo na kiongozi haendeshwi namna hiyo.
Amesisitiza kuwa msimamo wa serikali wa kuendelea kulinda maslahi ya taifa uko pale pale pasipo kujali shinikizo kutoka kwa wawekezaji na mashirika mbalimbali. Zaituni Mkwama, TBC, Dar es Salaam.
Na uchumi, na huyu hapa Stanley Ganzel. Leo Ganzel, habari gani kubwa leo Jumatano?
Tume ya ushindani nchini FCC imeteketeza kwa moto shehena ya tani 1 ya breki bandia za magari vyenye nembo ya kampuni ya AK vilivyokamatwa mapema mwaka huu kwa wafanyabiashara wanne wa eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mkuu wa idara ya kudhibiti bidhaa bandia wa FCC Mponela John amewataja wafanyabiashara hao kuwa ni Severin Auto Spares, Aisin Auto Spares, Mohamed Ibrahim, Natas na Nasoro Chande Nasoro.
Mpaka sasa tumeshaharibu bidhaa karibu za 3.9 bilioni ambazo wengi tulioharibia bidhaa hizi hawakurudia tena, kwa sababu unapokuwa umeliharibu container moja au container mbili za bidhaa za aina hii unamputo off ule mtu.
Na tuhitimishe kwa kuangalia tamasha la 11 la taasisi ya kuvumbua na kuendeleza vipaji vya uongozi wa vijana wasomi wa vyuo vikuu inayojulikana kama ISEC linatarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 27 mpaka 28 mwezi huu, ambapo zaidi ya wanafunzi 10,000 watashindanishwa katika uandikaji wa barua za ajira na taarifa binafsi, yani CV. Rais wa taasisi ya ISEC nchini Josephat Mushi amesema shindano hilo linafanyika baada ya kubaini changamoto kubwa inayowakabili wahitimu wa elimu ya juu ni uelewa mdogo wa namna ya kuandika barua ya kuomba kazi na taarifa binafsi, yani CV.
Kwa hiyo sio aina fulani ya makampuni ambayo watashiriki peke yao, lakini kila kampuni, kila mwanafunzi anayesoma nyanja ile, kama wewe unasoma business, kama unasoma engineering, kuna nafasi yako ya wewe kushiriki na kufaidika kwa namna fulani. Kwa hiyo wanafunzi hawatakiwi kukosa kwa kweli tamasha hili.
Tutaendelea na taarifa habari hivi punde, tafadhali endelea kubaki nasi.
Siku chache baada ya shirikisho la soka nchini TFF kufanya mabadiliko ya katiba mara nyingine ya ratiba kwa mara nyingine tena, vilabu vitatu vikubwa hapa nchini vimetoa maoni, huku klabu ya Yanga ikisisitiza kutaka kushirikishwa katika mabadiliko hayo. Mwandishi wetu Male Cheto Njedengwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Clement Sanga amelitaka shirikisho hilo kuacha ubabe katika maamuzi yanayoathiri maslahi ya vilabu na badala yake vilabu hivyo vishirikishwe katika kufanya maamuzi kwa faida ya pande zinazohusika.
Ukiangalia Kenya ni kweli wanaonyesha SuperSport pamoja na Uganda, lakini ukiangalia viwanja vinakuwa vitupu. Wao concern yao ni kwamba wana wateja wengi kwenye DStv. Sasa Tanzania wateja wengi hawako DStv, sawa, kukompea na hizo timu, lakini pia kuna mashabiki wengi uwanjani. Sasa tunaoumia ni sisi ambao pia mashabiki wetu wanaenda uwanjani na wanatoa pesa. Sasa hivi tunawazuia wasije, alafu hatupate chochote kwa matarajio kwamba siku za usoni. Mimi nadhani kuna tatizo la kulewa madaraka katika uongozi wa soka nchini.
Wakati kwa upande wa Simba na Azam FC zenyewe zikiwa na mawazo tofauti kuhusiana na ratiba hiyo, ambapo afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga na wa Azam FC Jaffa Idi wao wamekubaliana mabadiliko hayo.
Mimi nadhani hoja ambayo labda pengine Yanga wanao ni kwamba pengine taarifa kuhusu swala hili imetolewa haraka mno, saa 48 kabla, pengine wangeweza kutoa taarifa wiki moja au mbili kabla, lakini ni kitu ambacho tulishakubaliana na pengine tuboreshe swala la kupeana taarifa katika muda mwafaka kuhusiana na tumeshakubaliana.
Mume, watoto na mama na baba ni vitu vya kawaida tu, vinaenda vinakuwa settled. Kwa hiyo Super Sports kuonyesha mechi zetu duniani kote ni faida kwetu sisi clubs ambao tunacheza ligi kuu Tanzania bara.
Michezo iliyofanyiwa marekebisho na TFF ni kati ya Azam na African Lyon itakayochezwa Alhamisi, Yanga na Oljoro JKT ambayo sasa itachezwa siku ya Jumamosi Aprili 13 badala ya Jumatano. Mchezo kati ya Azam na Simba utachezwa Aprili 14 mwaka huu badala ya Aprili 13 mwaka huu. Coastal Union na JKT Ruvu itachezwa Aprili 16 mwaka huu badala ya Aprili 10 mwaka huu. Malio Cheto, TBC.
Mfupi ujao tutakuletea utabiri wa hali ya hewa ambao ndio utakao weza kutukamilishia taarifa yetu ya habari usiku huu. Kwa tupate utabiri wa hali ya hewa.